Yaani nipo moto.
Eh? Msingi soda!
Da mkubwa naye ana mbwembwe.
Mwenzangu kama anavyomuona.
Bibi huyu mtaa huu wote wanampigia saluti.
Yaani hizi bahati zinanichanganya mjini hapa hatari. Yaani mpaka
Hey, wapi na Sonia?
hapa tu.
Eh?
Aya.
Karibuni jamani.
Haya.
Zotokako huko.
Kashafika. Bonge la bwana, shusha mzigo.
Haya, nawasikiliza. Kuna jipya gani huko?
Mko mnanisema ni?
Da mkubwa.
Huyu alikuwa anauliza Sonia yuko wapi? Tukamwambia yupo huko amechelewa, sisi tumtangulie. Tukuseme kwa lipi dada yetu?
Vipi?
Tunakusikilizia wewe tu hapa da mkubwa. Umekuja tubwagie zigo watu tutimke.
Vipi? Sonia. Yaani nina majanga hapa nilipo. Balaa. Hey. Yaani acheni tu.
Hatari.
Mwezi uliopita nimetoka kuzika baba. Leo hii mamangu anaumwa. Tika tika yupo ndani.
Zawadi, Zawadi. Hebu acha masiala bwana.
Mamangu anaumwa sana.
Zawadi ujue mchawi sana hiyo. Wewe umeshindwa kutupigia hata simu sisi?
Ndugu yangu, simu nitoe wapi? Simu nimeuza.
Sasa Zawadi, ulishindwa kutufuata kule? Hautujui kwetu wewe?
Natamani. Natamani. Lakini nashindwa, nitokaje hapa nyumbani? Mimi ndo mtoto wa kike peke yangu. Ha?
Pole basi mwanangu, pole.
Basi
Jamani tunafanyaje?
Nenda tukamwone tu mama.
pole udugu wangu.
Nani kwa mdogo wangu?
Jamani.
Ni balaa huyu. Pole mdogo wangu, ndio kubwa huo.
Tambueni mpenzi wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Yaani umekuwa upo busy na mambo yako, yaani kiasi ambacho mimi nafikiria sana. Yaani nafika kipindi nawaza huyu mtu amekumbwa na nini? Mbona sio kawaida yako? Una nini?
Achili, hapana. Ni matatizo tu na mihangaiko. Unajua kazi zangu jinsi ninavyotembea kutafuta riziki. Ni hivyo tu.
Usitake kuniambia bado nawaza kifo cha marehemu baba. Ndio kinakufanya mpaka unakopo hivyo.
Hapana. Ila sasa hivi na matatizo makubwa pale nyumbani. Ndio mama ameanguka chooni na kuparalyze. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa, sababu marehemu baba ameanguka kutoka kazini, amestroke. Pia na mama ameanguka kutoka chooni amestroke. Ni vitu ambavyo vinaniumiza sana akili. Na waviwaza sana, nafikiria sana hivi vitu.
Sawa mpenzi wangu, ila pole sana. Na imani sisi ni binadamu na matatizo ni lazima.
Basi.
Kwa hiyo kuhusu mama, na imani tu Mungu atamsaidia, atakaa sawa.
Ni kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mungu na hatuwezi kumwachia Mwenyezi Mungu hilo jambo.
Sawa, ila na kitu kimoja tu ambacho naomba kukuambia. Nilikuwa nakuomba, ni sawa sisi ni binadamu, tumeombewa matatizo sawa. Kwa hiyo kuhusu ugonjwa wa mama tumwachie tu Mungu, atamfanyia wepesi. Yeye ndio kila kitu, na imani tu atamsaidia mama na mama atakuwa sawa. Na kingine ambacho napenda kukuambia mpenzi wangu, ni kwa tu naomba, ni sawa sisi tuna matatizo, lakini sifikie kipindi ukawaza sana utaumia, yani utajisababishia maradhi, utapata mapresha, utaumwa, afu mimi sitaki nikukose ujue.
Sawa, nimekuelewa Achia, wala usijali kuhusu hilo jambo. Yes, nawaza tu mambo ya nyumbani pale basi. Sawa.
Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja, kama kutakuwa kuna uwezekano nipeleke basi nikamwone mama.
Mimi nafikiri sasa hivi naelekea kwenye harakati zangu. Naweza kaja hapa kwenye kumuona. Zawadi yuko pale nyumbani. Hatoki, haendi sehemu yoyote. Sawa. Kwa unaweza kuja kumwangalia tu mama pale, haina shida. Sawa, kwa sababu wewe Zawadi anajuana naye nataka.
Basi sawa.
Usiwaze sana mpenzi wangu, jua nakupenda eh. Sitaki kukupoteza kabisa.
Unanipenda lakini maisha yangu hayaruhusu kuwa na wewe.
Ah,
Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea.
maisha yaruhusu kuwa na yeye. Mbona ananiacha katika fumbo zito? Ana maana gani?
Onana,
Ah.
maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba.
We Chimami! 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 Vipi unalala hadi saa hizi tena mama? Ehe, vipi mbona umechoka choka? Eh?
Kawaida tu.
We Chimami mwanangu, umeondoka jana hatujaonana, umerudi hatujaonana mpaka muda huu. Haya, nipe kwanza hayo makoto.
Mama hapa nipo sina hata hela.
We Chimami. Haya, we Chimami yule nilokuona naye jana kule, umepita naye saa 8 kule niliokuona naye.
Sina mimi mama. Ama mama yule pale mimi alikuwa ananisalimia na lolote pale liloendelea.
We Chimami, usipite pite nilipopita mimi Chimami, usijitafutie balaa.
Mama hakuna, hamna mama.
Usipite pite nilipopita mimi Chimami.
Hamna mama, naona za nini bwana.
Chimami, usijitafutie balaa mwanangu. Maisha yetu unayajua mwenyewe.
Vipi hapa? Mtu na mwanawe vipi? Mbona kama mnagombana?
Hamna mwanangu, hata salamu hakuna.
Mama bana, tuachane habari za salamu bana. Mimi kuna kitu nataka nikwambie kuhusu huyu mwanao huyu.
Ehe. Ehe.
Naomba ukae naye chini umkanye tabia anazozifanya, alafu wewe unamkingia sana kifua.
Hebu bwana wetu tuache, endelea na mambo yako. Mambo mengine hayakuhusu. Mimi naongea na Chimami kama mtoto wa kike namuelekeza. Chimami mwanangu, kachukue pesa ndani.
Ah.
Twende kachukue pesa ndani, kachukue mboga.
Karibu ifi.
Haya, asante ifi yangu. Za hapa.
Ni nzuri za kwenu.
Ah, kwetu sisi alhamdulillah tuko salama kabisa.
Eti.
Sijui wewe unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Karibu.
Kwanza napenda kukupa pole.
Tushapoa ifi yangu.
Pole kwa mitihani iliyokukuta ifi yangu.
Asante.
Maana mimi nilikuwa sijui chochote kile ambacho kinaendelea hapa nyumbani. Nimekutana na kaka yako huko ndio akanigea taarifa zote za hapa ndani. Nikaona sio vyema, ni bora nije nikuone ifi yangu jinsi mnavyoendelea hapa nyumbani. Unaendeleaje lakini?
Ndio kama hivyo ulivyosikia ifi yangu. Mama alianguka chooni. Yupo ndani huko kalala. Anajisaidia hapo hapo. Kila kitu anasogezewa hapo hapo. Kwa hiyo yani tunapitia changamoto kubwa sana.
Ni kweli sisi ni binadamu, kupitia changamoto ni lazima ifi yangu. Changamoto haziwezi kukwepeka hata siku moja. Cha msingi tu ni wewe kuwa bize na mama na zidi kukuombea pia, zidi kumhudumia mama. Unajua ndio mtoto wa kike hapa nyumbani peke yako eh? Kwa hiyo usikae mbali sana na mama, kutokana na hivyo mnavyonihadisia, anastahili kuwa na wewe karibu muda wote ule.
Ndio hivyo. Mimi nashukuru tu kuja kunipa pole. Sina lingine.
Haya sawa, na pia nimekuja kumuona mama, naweza nikamuona?
Mama yupo ndani, twende ukamwone.
Haya, tuende.
Mungu atawalipa jamani. Msaada. Saidia maskini, msaada. Saidia maskini, Mungu atawalipa. Msaada. Safi. Asante. Msaada. Saidia maskini, Mungu atawalipa. Msaada. Msaada inshallah. Mungu atakulipa. Inshallah. Asante. Haya, Mungu akubariki. Haya. Msaada. Saidia maskini, Mungu atawalipa inshallah. Msaada, saidia maskini, Mungu atawalipa jamani.
Dada. Samahani. Dada. Kama nipa hii 150 mimi nafanyia nini?
Kaka kuwa na shukrani basi.
Sawa, lakini unione nilivyo. Hela nyingine sizo umerudisha. Nipe na hizo.
Leo kazi nayo. Aya, hii hapo rizika nacho.
Dada,
Hebu achana na mimi, hela si nimeshakupa au?
nenda huko. Au kwa sababu mimi mlemavu. Okay. Haya. Msaada, Mungu atawalipa inshallah. Msaada, saidia maskini. Mungu atawalipa jamani.
Mimi niko karibu tu hapa hivi nakuja.
Dada. Samahani. Msaada.
Mambo.
Kwa msaada. Haya, asante.
Pole sana.
Dada, samahani. Wewe dada mzuri sana. Unaweza kanipa namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ya kazi gani?
Tuwasiliane.
Tunawasiliana kutafuta nini?
Sawa, ndio sijiwezi, lakini mimi mwenyewe na moyo nahitaji kupendwa.
Muombe sana Mungu, pole sana kwa hali ulionayo.
Mimi nina moyo dada.
Hata kama
Ah, sio kasiti yangu. Mimi napenda mishangingi miji mama. We nini wewe? Mnatongozwa, mnalingalinga, mnajifanya wazuri wakati watu wenyewe mbamba. Unatongozwa unalinga, baadaye mnaenda kwa waganga kutafuta waume. We vipi wewe?
Maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu.
Yaani watu kama sisi tunakutongozwa na kataa kataa. Ah, nenda huko bwana.
Ah, hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu.
Toto lako na Zawadi. Zawadi. Ah, nimechoka jamani. Watu bwana. Bwana bwana taratibu. Zawadi. Wewe Zawadi. Zawadi, Zawadi. Zawadi, Zawadi.
Hamuoni hata aibu. Keleleni, kuna mgonjwa.
Kuna siku hizi kuna hospitali ndani.
Kuna hodi kumbe huko eh?
Afu ujao, mimi nakwambia ujao.
Mgonjwa. Ah.
Afu sisi tuna njaa
Wewe una mgonjwa.
Mnakuwa kama hamna akili.
bwana.
Na ubao.
Njaa hizi.
Kwa hapa mama ntilie.
Afu tumekuja mgeni leo.
Ah, mgeni wenyewe kwa
Surprise! Anaitwa nani?
Chiwawa.
kingine amekuja fuata nini?
Afu kuchi kuone.
Ah, mimi nakaa naye humo ndani.
Kuchi. Kuchi.
Keleleni, ondokeni.
Unasikia sauti yake. Unasikia perfume yake kuchi upo.
Bana endeni.
Wewe humu unambebea kuchi wewe.
Naona mmekosa la kuongea.
Zawadi, zawadi.
Kwa mama Taila, hebu nendeni huko.
Basi ni hao. Kuchi anafaidi.
Zawadi, zawadi.
Ni kama hawana akili vile.
Wewe Chimami. Sogea hapa. Eti. Mimi na wewe tumeonana?
hatujaonana.
Sasa mbona unanipita tu unashindwa hata salamu, hata kuniamkia inakuwaje?
Sasa kaka, si nimekupita hapo naona uko busy na mambo yako, ikabidi tu nikupite. Kwani vipi?
Niko busy na mambo yangu. Ina maana unashindwa hata kusema shikamoo kaka sasa hivi kaka. Unipite tu.
Alafu kaka, siku hizi naona unanifuatilia sana wewe, si ndio? Naomba uwe busy na mambo yako, naomba kazi zangu naomba niachie mimi. Mambo yangu niachie mimi. Naona unanifuatilia. Skendo zako kwa mtaani nazisikia vizuri. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Kama ninavyokuheshimu, naomba uniheshimu vile vile mimi kama mdogo wako. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo sasa hivi wewe umeota mapembe unabishana na mimi kaka yako, si ndio eh? Eh?
Sibishani na wewe, nakwambia. Unaniharibia mambo yangu huko. Unajua unaniharibia mambo kibao huko.
Ah, sasa subiri. Wewe mimi nataka nikuonyeshe maana mama sana kulea kama yai. Sasa subiri nikuonyeshe.
Tatizo yangu nitakosea, maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana, maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu.